Nzima inaishi Bumbwini. Asanteni, sina mengi. Mimi mwenyekiti, tunafungua kikao, kikao kiko wazi. Bwana Sele, hamasa. Tuendelee. Tunamkaribisha kwa sababu ana Sele kidogo.
Ubaya. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu kufika mgeni wetu huyu semaji la CAF. Mimi sitakuwa na mengi leo ya kuzungumza. Tunamkaribisha mkuu wa hamasa, mkuu wa hamasa wa Zanzibar atamkaribisha semaji la CAF kuja kuzungumza na wanabumbwini. Leo ujisikie faraja sana uko Bumbwini, na ukiondoka hapa leo matunda ya Bumbwini utayaona. Karibu sana.
Haya, Simba nguvu moja. Walisema Bumbwini Ahmed Ally aje, uongo uongo. Kweli. Sina mengi, nimkaribisha Ahmed Ally mkuu wa hamasa Zanzibar. Yeye ataongea zaidi, semaji la CAF liko Bumbwini leo. Asanteni. Karibu baba, karibu.
Ubaya, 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 Simba nguvu moja. Asanteni sana wanabu. Yote hayo yatafanyika, yatawezekana kama sisi wana Simba tutazungumza kitu kimoja. Hapa mwana Simba wa Mkwajuni asijione bora, mwana Simba Bumbwini asijione bora, mwana Simba wa Kendo asijione bora, mwana Simba wa mjini asijione bora. Hapa tunatafuta heshima ya Simba. Hapa tunapaswa kushirikiana. Hapa tunapaswa kuwa kitu kimoja. Hapa tunapaswa kuitafuta heshima ya Simba. Tukifanikiwa kuingia fainali, heshima ya Simba itasimama maradufu. Mpaka sasa mnaona kwa kuingia tu hatua ya nusu fainali, timu yetu imekuwa ya 4 kwa ubora barani Afrika. Tuna kazi ndogo sana ya kufika fainali na kuchukua ubingwa wenyewe. Tuitoe hapa nafasi ya 4, tuisogeze nafasi ya juu, na hilo ndugu zanguni inawezekana sana. Baada ya kusema hayo, niseme tu ndugu zangu wa Bumbwini, mimi kazi yenu naitambua,
Asante.
kazi yenu naijua, na ndio maana nikasema iwe iwavyo lazima Bumbwini nifike.
Isha umefika.
Na viongozi wangu wakanambia fanya ufanyavyo, Bumbwini lazima uende, kwa sababu wanatambua kazi zenu. Ndugu zanguni, mna kazi ya kuivusha Simba hapa kwenda hatua ya fainali.
Itafika.
Itakuwa ni fedheha mno katika ardhi ambayo Bumbwini ipo, ndio ardhi ambayo Simba ameshindwa kwenda fainali. Itakuwa ni fedheha mno. Tusifike kwenye fedheha, tufanye kila kinachowezekana mnyama aende fainali.
Inshallah itafika.
Baada ya kusema hayo, nirejee tena kwa kuomba radhi. Najua mmenisubiri tangu jana na leo hii tangu asubuhi, lakini pilika pilika zimekuwa nyingi, lakini Mwenyezi Mungu ameniwafikisha, tumefika hapa Bumbwini. Asanteni sana kwa kunisubiri na tusameane kwa kuwachelewesha. Lengo lilikuwa ni kufika, nimefika. Sasa kazi iendelee, mnyama aende fainali. Asanteni sana.
Asante. Kidogo hapa kwa sababu kuna watu wanasema sisi hatuna katiba ya tawi hapa. Wajitangaza sana na hii, au sio hii?
Ndio.
Ndio eh?
Ndio.
Jamani, tuliambiwa hatuna katiba ya tawi. Mmeiona hii? Wanatangaza kwamba sisi hatuna tawi, tuna maskani. Katiba hii tunaiona eh? Kwa sababu wana tu wamekuja pale kwa Bi Fatuma Karume pale wakadanganywa danganywa na yule Ally Kamwe, mjambajambaji ovyo, wakatupumbaza. Tawi limechanika bendera pale, wanashindwa hata kuleta tali kwa barabarani. Jamani, katiba hii mzee Dalali katupa hii. Asanteni sana, mmeiona eh? Kawaambieni basi. Asante.
Wapo.